Sio kwamba tujiandaa sana. Hapana, ila tukasema basi kituo chetu kipo Tanga. Tukasema kwamba sisi tunataka tuje tuchukue ubingwa ili watujue kwamba Tanga kuna kituo kizuri. Kubwa cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, maana ndio mweza wa yote, katusaidia malengo yetu hadi sasa hivi tumechukua ubingwa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Siri ni nini kwenu nyinyi kufikia hapa, kwa sababu wengi pengine walikuwa wakimtazama Fountain Gate kwa vile ambavyo ameonyesha uwezo wake hapo jana, lakini kwenu nyinyi siri ni kwamba kwa chini ya TFF pia pengine imeongezea morali, lakini pia uwezo wa kuwa bingwa katika michuano hii.
Ni kweli Fountain ni timu nzuri, ila kwa sisi tukasema sababu mara jana tuliangalia na tuliwasoma tukajua madhaifu yao wapi, sema ndio hivyo tu leo. Nisema hivyo, lakini kikubwa sisi tuseme ni timu yetu ni nzuri.
Nzuri.
Na kingine kipa wao mimi namsifia.
Kipa wao amefanya vizuri sana.
Afanya vizuri sana.
Na wewe binafsi wewe kama wewe umechukua tuzo ya mchezaji bora mashindano na kuibuka mfungaji bora, kwako inakupa wakati gani?
Vizuri sana. Ndio.
Unajifeel vipi?
Kwangu lazima nifikirie vizuri kwa sababu nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Malengo yangu makubwa kila siku kwa kila nikicheza mashindano natamani kuwa MVP.
Ndio.
Lakini leo nimeshukuru Mwenyezi Mungu pia nimekuwa na MVP na pia nimechukua mfungaji bora. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Sawa, asante sana.